Nani ameruhusu hicho kitu? Huku kuna mufti wake na huku kuna mufti wake. Hicho kitu kimeruhusu nani? Hicho kitu kimekuja kwa dharura tu, hakipo katika sheria. Usilete hoja iliyokuwa haipo kwenye nini? Kwenye sheria. Hiyo haipo kwenye sheria kwamba kule kuna mufti wake na huku kuna mufti wake na huku kuna mufti wake. Hicho kitu hakipo kwenye sheria. Kimekuja kwa dharura kwa sababu ya kugawiwa mipaka tu nchi basi. Lakini kisheria dunia nzima mufti ni huyu mmoja tu. Hakuna mufti wengine. Watakaobakia wote watakuwa ni magavana na manaibu wa mufti mmoja tu aliyekuweko Maka. Na ukhalifa uko pale, urais uko pale. Hao wengine wote wanatakiwa wawe magavana, manaibu wa pale. Kwa hiyo hakuna hicho kitu. Maana kwanza kingekuwa kipo, halafu ndo tukakileta kwenye nini? Kwenye hoja. Hakipo. Hakuna aliyeruhusiwa kwamba wenyewe kwenu mtakuwa na mufti wenu Zanzibar, wenyewe mtakuwa na mufti wenu wapi. Hakuna kitu hicho. Mufti ni mmoja tu, awepo pale. Amesema Rasulullah, ukhalifa utakuwa kwa Makuraishi. Bas. Kwa hiyo ukhalifa upo pale, uraisi wa dunia nzima upo pale. Waliobakia wanatakiwa wawe ni manaibu wa wale waliokuwepo pale, wafuate amri zitakazotoka pale, sheria zitakazotoka pale. Ndio utaratibu. Sasa haya yamekuja kwa sababu ya kutokuwepo dini yenyewe tu. Tunaelewana sijui eh? Kwa hiyo sisi kurudi katika asili hatujafanya kosa. Tumerudi katika asili. Asili inatutaka tufanyeje? Asili inatutaka sisi tunatakiwa tunapopata taarifa tukubaliane nayo. Tunafahamiana eh? Na zaidi ikitolewa na yule mufti ambaye ameasisiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo zaidi. Lakini hata yeye ikiwa atakwenda kinyume na taratibu, sisi tunatakiwa tufanye nini? Tumwache. Tunaelewana? Sisi hatukuletwa hapa duniani kuja kumfuata mufti. Hatukuletwa hapa kwa ajili hiyo. Tumeletwa hapa kuja kumfuata Allah, kuja kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndo tumeletwa tuje tufate hao. Kwa hiyo yoyote atakaye kwenda kinyume na hao, sisi tutamwacha. Hiyo rai yake tutamwachia mwenyewe. Tutafuata kilichokuwa cha sawabu. Na haya yametokea wakati wa masahaba. Sahaba khalifa anakosea, watu wanamuacha, wanafuata kilichokuwa sawabu. Tunafahamiana? Yametokea haya. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, wakati alipouliwa Uthman bin Affan radhiallahu anhu, wakajulikanwa ni kina nani wamemuua Uthman bin Affan. Akachaguliwa Ali bin Abi Talib akawa ndiyo khalifa. Akatakiwa Ali alipize kisasi kwa wale waliomuua nani? Uthmani. Ali akawaambia wenziwe, tusubirini tuweke utawala sawa sawa, halafu tutalipiza kisasi. Tupo mashekhe? Wakatokea Mayahudi wakatia fitna kwamba Ali hataki kulipiza kisasi, ndio maana anajichelewesha makusudi. Tupo. Mama Aisha akalikasirikia jambo lile, na masahaba wengine wakalikasirikia jambo lile. Kwa nini Ali hataki kulipiza kisasi? Hatuwezi kukubali, madhali watu wamejulikana lazima walipizwe kisasi. Ali hataki, tutapambana naye. Walifanyaje? Si walipambana naye? Kwa kuwa wana wasiwasi tu kwamba inaonekana Ali hataki kulipiza kisasi, walifanya nini? Walipambana naye, wakapigana naye na watu wakauliwa. Si khalifa yule, khalifa wa mtume wanne, Almahdiyin Arrashidin, waliotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kapigwa vita. Itakuja kuwa khalifa wa Mtume kwa kuwa ametaka kuacha taratibu, wamemuhisi tu, lengo lake ilikuwa si kuacha, wamemuhisi tu.
Mpaka walipopigana. Baada ya kupigana, wakaja wakauliwa watu ambao Mtume aliwatabiri kwamba watu fulani watakuja kuuliwa na kundi lililokosea. Wakauliwa wale. Walipouliwa wale, ndio watu wakaja wakashtuka kwamba sisi tumekosea. Kina mama Aisha wao ndo walokosea. Tunafahamiana? Wakaja inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakaeka silaha pale pale, wakaeka silaha chini. Kaambia Ali, tuko chini ya taa yako, unatuambia nini? Watu wanachokihitaji lazima uende sawa sawa, hawajali uongozi wako uliokuwa nao wala nini, uende unyoke sawa sawa. Hutaki kunyooka na uongozi wako wanakufanyaje? Sasa ukija ukituambia hanake tutii nini? La ta'ata al-makhluqu fi ma'siyati al-khaliq. Na kitendo cha kufunga na kufungua hakiko kwenye mamlaka ya mufti, kiko kwenye mamlaka ya mfungaji aliyepata nini? Taarifa. Wewe ukitoka hapa ukaenda ukawapelekea taarifa, bwana mimi mwezi nimeuona, watakuwapisha. Wakishakukuwapisha, ikiwa mipango yao haijakamilika, wakakwambia si hatutangazi. Waulize, haya mimi nishauona, nyie hamutangazi, mimi mfanyeje? Wanakujibu vipi? Wanakujibu hivyo eh? Kwa nini wanakujibu hivyo? Hii ni dalili kwamba kitendo cha kufunga na kufungua kiko kwenye mamlaka ya aliyeuona mwezi au akapata nini? Taarifa. Hakiko kwenye mamlaka ya mtu mwingine. Hiyo ndio taratibu, shekhe wangu. Kwa hiyo mambo ya mufti wala hapo hayahusiani kabisa. Hayahusiani kabisa. Na si yao tu, na wengineo na wengineo na wengineo.